Sawa? Haleluya. Nataka tujifunze neno la Mungu sasa kutoka kitabu cha Luka 15. Luka sura ya 15 tunaenda kuzungumzia habari za yule mwana mpotevu. Na nataka uwe makini sana katika jina la Yesu. Na naomba wakati wa neno tulia, sikiliza vizuri. Hii ndio sababu umekuja hapa. Nilikuwa nazungumzia maisha ya mwana mpotevu tangu siku ya Jumatano, na leo nitaendelea na somo, lakini leo nitazungumzia maisha ya kutokujali, reckless life, maisha ya kutokujali na maisha ya uasherati. Huyu mtu anaitwa mwana mpotevu, sura ya 15 ya kitabu cha Luka, Luke 15, Luka 15 mstari wa 11 tulisoma mpaka ule mstari wa 13, lakini leo tunaendelea na mstari wa 13. Inasema, and not many days after that, in the name of Jesus, the younger son gathered up all that he had and journeyed into a distant country. Baada ya mwana mpotevu kuomba mali au urithi kutoka kwa baba yake, usikilize vizuri. Baada ya siku nyingi kupita, mwana mpotevu alianza safari. Alipanga kwamba ataondoka nyumbani, na ataenda. Ataenda wapi? Katika nchi ya mbali, katika nchi ya mbali. Nisikilize kwa makini sana. Na si baada ya siku nyingi, mwana mpotevu alikusanya kila kilicho chake, maana baba yake alikuwa ameshampa urithi au mali alizozitaka. Kwa hiyo akakusanya kila kitu. Nimesema somo kwa wale wanaandika kwa upya ni maisha ya kutokujali na maisha ya uasherati. Kwa hivyo akakusanya kila kitu kilicho cha kwake na akaanza safari kwenda nchi ya mbali. Nini maana yake? Ameshapewa mali na baba yake, akakaa chini, akawaza, akaamua na akatenda. Aliamua nini? Mali alizopewa na baba yake aziuze zote, kisha akusanye kila kitu bila kubakiza hata kikombe, hata sufuria, hata kijiko, hata t-shirt ile mbaya, kila kilicho chake. Luke 15 tunasoma mstari wa 13. Luka 15 mstari wa 13. Akakusanya kila kilicho chake na akaanza safari. Anasema anaenda katika nchi ya mbali. Unajua pesa huwa inaharibu watu sana. Pesa ni nzuri, unaweza ukanunua vitu dukani, ukanunua sukari, ukanunua nini, lakini zikisha kuwa kwenye mikono ya watu mara nyingi zinawaharibu. Mali ni nzuri pia. Ndio maana nilikuambia usijivunie kuwa na mali, jivunie kuwa na Mungu. Na usidharau watu ambao hawana vitu kwenye maisha, maana vitu sio thamani ya maisha. Amen. Na kama hauna pesa usijidharau, na pia usifike mahali ukafanya mambo ya ajabu kwa sababu unataka pesa. Usikilize, eh? Watu wengi leo wanapotea kwa sababu wanataka pesa kwa njia bandia. Kwa hiyo mwana mpotevu akakusanya kila kilicho chake na akapanga, nitaenda nchi ya mbali. Nisikilize, Mtu akitaka kuharibika huwa anaamua maamuzi na hajui anakoenda. Hiyo ni dalili kwamba umeenda kuharibikiwa. Umenisikia vizuri? Just decide today, tomorrow unatoka hapa kwenu eti unaenda mbali. Wapi? Hii ni dalili kwamba unakoenda it is not good. Si salama. Umenisikia vizuri? Huwezi kutoka tu nyumbani unasema naenda, wanakuuliza wapi? Mbali. Wapi? Mbali. Hii ni tatizo. Huenda hautarudi. Na utakapopatikana utakuwa mtu mbaya sana. Kwa sababu gani? Tunaona dalili ya mwana mpotevu kuharibika inaanza mapema. Wanasema akachukua kila kilicho chake kwa baba. Na nikwambie, ukipewa vitu na baba au mzazi au mlezi wako, kama ni mali au pesa, si vizuri kutumia zote ukabaki au ukapanga kwenda kuzitumia mahali ambapo haujui. Ni dalili kwamba hautakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuja hapa, kijana tu mkubwa kama ninyi, hapa kanisani hapa. Nilikuwa naomba siku moja kwenye ibada. Amekuja hapo, akafika hapo. Leo muangalia nikasema huyu hana shida. Unajua kuna mtu unamwangalia, unaona huyu hana shida ila anataka kutafuta shida. Akaja akasema, mimi naomba, anafanya mkono hivi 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 hivi. Sasa mimi naomba, hata uone naomba. Si ungekuja ukae hapa usikilize alafu baadaye uniulize unataka nini. Basi nikatoka nje. Nimefika hapo, ananiambia nisaidie simu yako. Simu yangu unataka kufanyaje? Kuna mtu nataka niongee naye hapa. Sasa huku mimi naomba nikusaidie simu. Je, ukikimbia? Unisikilize ninachokizungumzia. Kuna dalili huwa zinaonyesha huyu mtu hatakuwa salama. Dalili mojawapo, unapotoka mahali pamoja kuelekea mahali na mtu akikuuliza, hata wewe mwenyewe unasema sijui, ujue unakoenda utaharibika. Umenielewa? You must have a direction. Lazima uwe na mwelekeo. Natoka nyumbani naenda kanisa. Lazima uwe na mahali unaenda. Natoka nyumbani naenda shuleni. Huwezi kusema naenda tu nchi ya mbali. Nchi gani? Hata mimi nilipotoka hapa Kenya, Mungu aliniambia nenda Tanzania. Tena akaniambia ukaende ukahubiri, na akanipa ujumbe wa kwenda kusema Tanzania. Ndio maana nilienda nikarudi salama na nimerudi nikihubiri Injili. Kwa nini? Nilikuwa naenda nchi ya mbali ninayoijua. Yeye alisema tu nchi ya mbali. Alafu akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize ninyi vijana, mnanisikia vizuri? Haya mambo ya kutoka tu nyumbani unaanza kutembea barabara, unakata mguu number 1. Yaani wakuuliza unaenda wapi? Ah, sijui, nikifika mwisho wa barabara nitarudi. Ni dalili kwamba siku zijazo utakuwa mtu mbaya. Umenisikia vizuri? Na inaonyesha hata unakoenda kunaweza kutokea chochote usichotarajia, kwa sababu maamuzi yako hayana mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akikuuliza, wewe msichana, wewe kijana, wewe mama, unaenda wapi? Ni vizuri kueleza tu naenda mahali fulani. Basi kama usipoeleza, angalau uwe na mahali unajua unaenda. Kwa mwana mpotevu akachukua mali zote, akakusanya kila kilicho chake na nguo, alafu akasema naenda nchi ya mbali. Na watu wakitaka kufanya mambo mabaya huwa wanatoroka kwenye mazingira, wanaondoka mahali, wanaenda sehemu nyingine wakitaka kufanya mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakitaka kufanya mambo ambayo sio, huwa wanatoka kwenye maeneo fulani wanaenda eneo lingine ili watekeleze. Ndio huwa iko hivyo. Natoka kwetu naenda wapi? Naenda sijui wapi. Alafu unagundua huko anakwenda haendi kufanya kazi, anakwenda kutafuta anasa. Hii ina maana ameondoka hapa anaenda sehemu nyingine afiche mambo maovu ayatende. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu ni kwenu, ukishindwa umeshindwa. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Kwenu ni wapi? Hakuna mahali pazuri kuliko kwenu. Kuna mahali pazuri tu ambapo panajulikana mbinguni ndio pazuri zaidi, lakini kwenu pia ni pazuri. Hakuna namna ya kutoroka. Umenisikia vizuri?
Unisikilize vizuri. Hata wasichana siku hizi wanadanganywa hivyo. Twende, nitakupa maisha. Mtu anakupa maisha. Twende, twende mahali fulani, tutatengeneza nyumba, tutaishi, tutakuwa tunakula, anakuonyesha mpaka pesa. Wewe ni mpumbavu. Twende, alafu nafua, kumbe unaenda kuficha, kufanya maovu. Nisikilize, ukiamua kwenda mahali, jua ni wapi unaenda. Maisha bila maono ni mabaya sana. Yaani hauna mahali unaenda ila unaondoka kwenda. Acha kwenda kama hujui unaenda wapi. Mwana mpotevu, nisikilize, akafanya maamuzi kwamba nitachukua kila kilicho changu nami nitaenda. Anasema and there he wasted his fortune. Alipoondoka tu, nisikilize, nisikilize, kuondoka peke yake ni makosa kama hauna mahali unaenda, isipokuwa iwe kama Ibrahim. Mungu akamwambia ondoka katika nchi ya mama yako na baba yako, nenda mahali nitakapo. Mungu, sina shida, sawa. Lakini kama ni wewe unaamua tu kuondoka uende pasipojulikana, kwa sababu hakuna school fees, mimi natoka nyumba, si wameshafanya wengi hivyo, eh? Kwa sababu baba hajaninunulia nguo na maisha yameenda mrama, sijui hata siku hizi hakuna chakula hapa, tunakunywa uji hauna sukari, mimi naenda wapi? Wamejipata kwenye matatizo ambayo hawezi kusuluhisha, kwa sababu waliamua kwenda katika nchi wasioijua. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wasichana waliacha shule, si mnaelewa unasema nini? Waliacha nini?
Shule.
Wakaondoka, mimi sitaki shule, naenda wapi? Naenda. Hauna mahali, naenda mama, nimeshakuwa mkubwa. Wewe umekuwa mkubwa? Mama. Kwa nini umekuwa mkubwa? Si unaniona? Anamwambia baba, si unaniona? Hivi unafikiri mwili ndio ukubwa? Kukua ni akili, sio mwili. Kuna msemi amen? Au imewashinda hii kumeza vizuri? Kukua sio kuwa na mwili kama nguruwe. Sio kuwa na shape eti beautiful, wanasema wasichana wa siku hizi. Sio kuwa handsome. Hiyo sio kukua. Unaweza kukuta mtu yuko handsome na tai na koti, akili empty coconut, empty, hakuna kitu humu ndani. Hamjawaona? Au wewe ni mmoja wao? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unataka nikupe mfano? Eh? Unakuta mtu anasema eti nimekuwa, umekuwa nini? Eti kisa siku hizi unapaka mafuta unakuwa brown. Acha mambo ya upumbavu. Kukua sio mwili, this physical shape. Kukua ni nini? Kiroho na akili, spiritual and brain. Yaani kama spiritual hakuna kitu kiroho na hakuna kitu kwenye akili, haujakuwa, wewe ni mtoto. Wewe unaweza sema na mimi nimekuwa, nachukua kilicho changu naenda, naenda. Ndio hao mnaokuta town chokora, wengi wao sio mayatima. Mimi nimewahi kufuatilia, niliwahi kuongea mtoto wa mtaani wale chokora, mnaita chokora mjini. Nimefuatilia sana, wengine walipigwa fimbo nyumbani kwa kuwa wanaiba, wakatoroka, wameenda kukaa town kwenye mapipa. Kwa hiyo sio kila mtu anamuona town. Hata kuna wasichana kama size wamezaa watoto wako town, wamekaa kwenye baridi. Ukiwauliza ilikuwaje? Yaani nyumbani walikuwa wananipiga nikaamua. Mimi nimeongea nao, unaongea nao unasikia, kwa nini ulitoka nyumbani? Eti nilikuwa napigwa. Na kizazi cha Gen Z wanasema usimpige mtu. Umeelewa ninasema nini? Ukimpiga anakupeleka kwa polisi. Ai! Hii sheria mbaya. Kwa hivyo anaondoka anaenda kaa town. Ushauri anaanza kula chakula cha mbwa na nguruwe mjini. Nini? Nilitoka kwetu. Nimekuwa alinichapa baba, nikaenda. Umeenda wapi? Town, umekaa nje. Maamuzi mabaya. Munisikilize nawaambia. Mimi huwa naongea nao. Mtoto, habari nzuri. Wewe ni wa wapi? Mimi ni mahali fulani. Nilikuwa na wahoji kule Mwanza. Baba yupo? Baba yupo. Mama yupo. Uko wapi?
Sengerema. Na wewe unafanya nini hapa? Alikuwa ananipiga sana baba. Kwa hivyo nikaamua nitoroke nikuje hapa. Na hapo unaishi kwa nani? Basi natembea tembea hapo usiku najifunika makaton haya, alafu nalala. Nakula hivyo kula wanatupa kwenye matakataka, maisha yanaenda. Na si kwamba wazazi wamekufa, not everybody is an orphan, tusidanganyane. Watoto wengine wamekataa kukaa nyumbani kwa sababu hawataki nidhamu, hawataki heshima, hawataki kufundishwa wala kuelekezwa, wanataka waishi wao wanavyotaka. Kwa hivyo wanaondoka tu. Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafundisho yakae kwenye ufahamu wako, usiwahi kufanya maamuzi ya namna hiyo. Kwenu ni kwenu, ukitoka Mungu ndiye anasema. Au wazazi wamepanga, enda usome mahali fulani, nenda ufanye kazi, au umepata kazi mahali, no problem. Lakini kama unatoka na hujui unaenda wapi, na hasa kama unamfuata mtu. Sasa hivi Kenya wananyonga tu watu, ati unamfuata mtu, twende, anakwambia twende town. Town wapi? Taja town kufanya nini? Twende number 1, tutarenti nyumba, renti nyumba, number 1 kwa kurenti nyumba. Unaanza kupigwa mateke kila asubuhi, danganya watu, nilienda kurenti nyumba. Na kwenu umetoka vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niendelee au niache? Na waka moto hapa.
Endelea.
Hawa watoto wa siku hizi eti Gen Z, generation ambayo serikali inasema tusipige, tusifanye, tusikemee. Mtoto anatoka asubuhi anarudi usiku wa manane. Mtu asiongee, ukiongea anatoka. Ndio kizazi cha sasa hivi, si ndio? Anaenda, sitaki mama umenitawala wewe. Na wakati mwingine mama hawezi kuongea kwa sababu na mama naye ameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mama naye yuko half naked, msichana yuko half naked. Hakuna kusaidia mwenzake. Na akiongeza mama na wewe, hakuna kuongea. Tuendelee na maisha. Siku wanaondoka hujui wanaenda wapi. Mwingine Mombasa, mwingine hawajakuambia wameenda wapi. Mimi nakushauri wewe usitoke katika nchi yenu, katika nyumba yenu bila kujua unaenda wapi. Makosa ya kiroho, makosa makubwa. Hata kama kuna njaa, kaa njaa hapo kwenu. Kaa hapo. Mungu yupo, atawainua siku moja. Atawapa fedha, atawainua. Hata kama mjajenga nyumba itakuwepo tu. Mungu ni mwema. Sio siku zote mtaishi hivyo. Atafanya mlango pasipo na mlango. Usifanye maamuzi ya ujinga kama mwana mpotevu. Nasema hata wale walio nje, kuna vijana hata hapa Mawe Tatu wanakaa kwenye nita hivi vigeto, si ndio? Hizi geto za wana vijana. Na ametoka kwao ni hapa Mawe Tatu. Huko wanajifunza kuvuta bangi tu. Angalia watoto wanavyoishi. Mnakaa hapo wangapi? Watano. Na kisheria hata hairuhusu. Eti wametengeneza kanyumba hapa Mawe Tatu, wamekaa watu 5. Wanapanga kuiba, wanapanga kuvuta bangi, wanapanga kukunywa pombe, wanapanga nini? Wamekaa tu mahali pamoja. Ukienda hapo moshi tu. Wameamua hii ni nchi ya mbali. Hiyo inaitwa nini? Nchi ya mbali. Hiyo kiroho ni nchi ya mbali. Hawako kwenye wanadamu, wameshavuka. Hata watu wengi wakitaka kufanya maovu wanahama mahali wanaishi, wanaenda mahali watu hawawajui ili waanze kufanya mambo yao. Kuna mmoja aliwahi kuja hapa akasema alikuwa anafanya mambo mabaya kwenye mji fulani, akaamua ahame maana sifa imeharibika, wanamsema vibaya, akaamua kuhamia mji mwingine ili aendelee kutekeleza, sio aokoke, aendelee kutekeleza mambo mabaya, wasimsikie maana kule wanamjua. Watu wanahama hivyo hivyo pia. Anatoka Mawe Tatu anakwenda na Sianda ili aanze mpya kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo mwana mpotevu akaenda katika nchi hiyo, alafu anasema naye akapoteza, and there he wasted his fortune, akapoteza mpaka bahati yake. Kwa maana halisi ni hebu nisikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua sio kila mzazi anaweza kupa mali. Sio kila, kuna wazazi wanauza kila kitu. Sawa? Na wanabakiza tu mahali pa kumzika. Hapa mtaweka kaburi yangu. Ameuza kila kitu.
Hata mawe tatu wapo. Anauza everything. Alikuwa na 10 acres. Anauza, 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 anabakiza tu miguu miwili, anasema you will bury me here, mtanizika hapa. Ninyi wengine mtajua. Na ameuza na hakuna kuongea. Kwa hivyo na yeye alikuwa na bahati, akasema tu, baba, nipatie mali yangu, mimi ni kijana wako. Baba akaenda shamba akakata kap, hii ya kwako, hii ni ya watu wawili. Mzazi gani mwepesi wa aina hiyo? Mzazi gani ambaye unamwambia tu mambo yako ya ovyo haraka haraka, anatoka anasema twende shambani, anakata hii eka ni ya kwako, hii ni ya mwingine. Ni vigumu sana kumpata mzazi wa aina hiyo. Kwa hivyo naye alikuwa na mzazi. Wewe unafurahia una mzazi, hata kama unaona hafai, wewe mwenyewe unaviona tu. Narudia, hata kama ni mbaya na wanasema watu ni wa kwako huyo, hakuna njia nyingine. Unanisikia vizuri? Unanisikia kweli? Penda na uthamini. Huyo ndio mama yangu. Hata ukiongea na huyo ndio baba yangu, my father. Huwa naambia watu baba yangu ni mtu wa hekima na nafurahia kuwa na baba wa aina hiyo. Ukiona hapa ujue kuna mzee. Haleluya. Na huwa nafurahia kuwa naye. Sina mengine, anaitwa baba. Kwa hivyo hakuna mzazi wa haraka hivyo. Eti nataka mali yangu baba nipatie. Alafu anaamka tu asubuhi anaenda kwenye shamba, anasema simama huko pima miguu, pima, alafu anakukatia. Huyu mzazi alikuwa mzuri na huyu kijana alikuwa na bahati. There was a fortune. Unajua kuna watu wana bahati, anaongea jambo watu wanafanya. Haujanielewa kufika hapo. Wewe toka hapa uende umwambie mama yako nataka mali. Lazima kikao kianze kwanza. Ya nini? Kwa nini? Hata kama wewe ni mtoto wangu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo alianza kuwaza. Alipotoka tu akaanza akaharibu kila kitu. Maanake akapoteza bahati yake, kwa sababu hata namna alivyopewa aliuliza ghafla na akapewa. Hamjanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unauliza tu baba, nipatie mali. Anasimama hapo nje, anakata. Anasema mwanangu Victor, hiyo hapo. Hii inaitwa bahati. Na kuna watu wengine hata kwenye maisha Mungu anawaachilia tu neema ya ajabu. Wanakuwa tuna neema kwenye maisha yao, lakini baadaye wanaipoteza. Nawaambia kama mlio hapa mnasikiliza neno, hii inaitwa nini? Neema. It is called grace. Kuna watu wanapita hapa wengi, wengine wao wanacheka, hawa wanaomba nini? Wanaabudu. Wao wanasema no, wao wanapita hapa wanacheka. Anasema hawa wanapoteza muda. Eti wanaabudu, si wanaimba, si wanaomba, si Mungu gani wanaomba hapa. Watu wao wanapita hapa wanacheka, wanaimba. Kwa nini wewe umeingia unasikiliza? Inaitwa neema. Grace. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida, sio? Kama unafikiri ni kawaida, haya toka uende ukae, alafu utaweza kutafuta. Hivi kumbe haikuwa kawaida. Hiki kitu kilikuwa na maana yake. Kwa nini nimeenda mimi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilishaona vijana wakipita hapa. Wanapita hapa, wamevaa half naked, wanaangalia huku wanacheka. Tena wananiangalia kabisa wanacheka. Na huyu mtumishi kijana anafanya nini huko ndani? Wanashangaa wanacheka. Yaani wewe umekuja kwa sababu inaitwa neema, fortune. Kwa lugha nyingine ni bahati, lakini Biblia tunaita neema. Imekuleta hapa ndani. Maana yake kuna kitu Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Ndio maana umeletwa usikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafikiri ni kawaida, haya angalia utaona. Huwa inaitwa neema kibiblia. Lakini huyu wanatumia lugha fortune, bahati. Wanaambia tu mzazi nipe kiwanja, anakupatia, alafu haongei, hazungumzi. Hajui kama utauza. Hata alipouza baba hakumuuliza. Hiyo inaitwa bahati. Kuna wazee wakikupa shamba aone wanaleta watu wanaanza kupiga miguu, utakatwa miguu. Pieces, utakuwa vipande. Yaani mimi nimekupa leo unauza, utaona kuna wazee ni wabaya kweli. Na sio wabaya kwa maana ya wabaya, ni wazuri. Wanakufundisha akili. Hata kukata miguu yote, hata utawahi kutembea. Sasa yaani mimi nakupa shamba, unauza tena. Miguu inaisha. Lakini baba yake akampa kwa haraka hivyo. Alafu akauza, baba anaona kabisa wanapiga miguu. 1, 2, 3, alafu wanauza na haongei, amemwangalia. Hii ni tabia ya Mungu. Yaani Mungu anakuacha uamue unavyotaka wewe. Ila matokeo utayaona.
Mungu hadhihakiwi. Upandacho mtu ndicho utakachokivuna. Whatsoever you sow, you will reap. Bwana Yesu asifiwe. Akapoteza nini? Bahati. Unajua kuna wakati watu wanakuwa na nini? Na bahati kwenye maisha yao. Unaulizwa, hivi wewe watu wa kwenu wamesoma? Unasema hata mama hakusoma, hata baba hakusoma, na wewe nimesoma. Hii inaitwa bahati. Hii kwa maana ya Biblia ni grace, ni neema. Sasa unakuta mtu anasema naacha kabisa. Si umeambiwa ni neema, kwani unaacha? Nisikilize. Akawa ameharibu maisha yake kwanza, akapoteza kila kitu. Na alipotezaje hizo mali, fedha na vitu vyote? Alifanya kitu anasema for fortune in reckless and loose from restraint living. Anasema in reckless life. Maana yake ni nini? Kama unaandika maana ya fortune, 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 fortune. Fortune maana yake Fortune ni bahati. Unaandika mbele kwa Kiswahili ni nini? Bahati. Write it. Fortune unaandika Fortune. Naitwa bahati. Mbele yake ni bahati. Alafu unasema kwa lugha ya Kibiblia ni neema. Unaandika alafu unaandika kwa lugha ya Kibiblia inaitwa nini? Neema au grace. Akapoteza tu maisha yake hivyo, akapoteza kila kitu kwa sababu cha kwanza alikuwa hana umakini. Reckless, nitatafasiri neno reckless. Reckless ni without using brain. Alikuwa hatumii nini? Akili. Watu poteza maisha, watu poteza huduma kwa kuto kutumia akili. Nirudie. Umeandika hii? Kwa hivyo nimesema andika tu kwamba watu wengi hupoteza mambo mazuri kwenye maisha yao kwa kutokutumia akili. Kwa kutokutumia akili. Reckless katika Kiingereza, Kiswahili chake maanake ni kutokutumia akili. Sawa? Ni kufanya maamuzi haraka haraka. Hiyo ni reckless. Without using brain, bila kutumia akili. Quick decisions, maamuzi ya haraka haraka. Rush decisions, maamuzi ya kukimbia kimbia, yani maamuzi ambayo unafanya kwa haraka mno, without thinking well, bila kufikiria vizuri, bila kufikiria vizuri. Ai, bila kufikiria vizuri. Aliwaza, akapanga, akauza, akamaliza kila bila kufikiria kwamba nikishamaliza hii pesa nitaishije. Unanielewa? Nikishatoka kwetu nitakula namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wa wawazi wengine tu unasikia mama anakuambia mwanangu chakula hiki hapa, unakula lunch, haujui imetoka wapi. Mwanangu chakula hiki hapa, sapa. Sasa ukitoka kwenu haujui kwamba hata uwazi hivi kweli nitakapokuwa niko Eldoret nitakula nini? Lazima uwaze. Kwa hivyo mwana mpotevu alipouza kila kitu aliharibu na kutapanya kwa sababu moja, alikuwa anaishi maisha bila kutumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maisha lazima utumie akili. Huwezi kusema na mimi ni wa mbinguni siwezi kutumia akili. Unatumia akili kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano, sawa? Kuna vijana wamekwenda kuishi town wanaitwa Gen Z. Nani? Wamekwenda town, wametoka Mawe Tatu, wengine wametoka Biligidia, wengine wametoka sijui wapi. Wameacha mashamba huku ambapo unaweza ukalima mboga, ukamwagilizia, ukavuna, ukauza. Wameenda kukaa Nairobi, mahali ambapo hakuna kazi na hawana kazi. Inaita kutokutumia nini? Akili. Ukisikia maandamano, wewe wa kwanza kupigwa risasi. Kwa sababu wakati mwingine ni akili zinafanya kazi. Anasema mwana mpotevu hakutumia akili, aliishi maisha ya kutokujali. Hili neno reckless pia linamaanisha ni mtu asiyewaza vizuri. Yaani ni mtu asiyewaza vizuri. Hajali, Alikuwa navyo. Nisikilize hapa, uniangalie vizuri. Akapoteza kila kitu kikaisha. Na viliisha kwa nini? Alikuwa hajali, alikuwa hatumii akili, alikuwa anafanya maamuzi ya haraka. Hata kutoka kwao alifanya haraka pia, na hakuwaza vizuri alipoondoka pia, hakuwaza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ya pili wanasema, Biblia yangu inasema and loose from restraint living. Alikuwa anaishi maisha ya kujiachilia. Nisikilize. Fanya nini? Kujiachilia. Hayana kujizuia. Restraint maanake kule kujifungia nidhamu, kujizuia. Alikuwa hawezi kujizuia. Alikuwa hawezi kujizuia, akaanza kuishi tu. Na sasa vijana wa siku hizi wanataka uhuru. Wanataka nini? Eh? Repeat with me. Wanataka nini? Freedom. Wanataka uhuru. Hata kanisani wakija wanataka uhuru. Freedom they want. Na wanataka nini? Mimi nataka uhuru. Ili kanisa ukitaka vijana wajae, watu waelewe vizuri, wacha watu wawe huru. Wanasema freedom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kijana huyu akatoka na kilichomfanya amalize kila alichokuwa amekusanya pamoja, aliishi maisha ya kutokuwa na hali ya kujizuia. Alikuwa anafanya tu, amejiachia, anything anafanya. Naomba unisikilize vizuri ili nikueleze vizuri, kwa sababu naona bado hujaelewa nasema nini. Ina maana hii, loose life is life without restraint, ni maisha ambayo hayana kujizuia, kufanya vitu bila nini? Kizuizi. Yaani haujizuii kwamba hivi nikiiba naweza nikakamatwa, nikikamatwa itakuwaje? Hawajizuii. Na nisikilize sasa, ninyoshe maelezo. Anasema mwana mpotevu akapoteza bahati yake. Na unaelewa Biblia imetumia bahati kwa nini? Ukipoteza bahati huwa hairudi. Umenielewa? Kuna vitu ukipoteza kwenye maisha hata utafute namna gani haiwezekani. Cha kwanza urithi. Ukishapewa urithi, watu wamegawiwa kila mtu cha kwake. Ukimaliza ya kwako uende uishi kwenye mawe. Mawe tatu. Si ndio? Shamba yako si umemaliza? Nenda uishi kwenye vichaka. Kwa hivyo hii inaitwa bahati. Kwa hivyo watu wamepewa ardhi, utakiwa utunze, uiache. Kama umepewa kusoma, so unanisikia? Go to school, nenda mpaka PhD, kama kuna nyingine yaongezea. Usianze kusema naacha, kwani watu wote wamesoma. Wewe ni wao au wewe ni wewe? Kwani watoto wamesoma, basi mimi naacha tu kwa sababu kuna watu waliacha shule wakaendelea. Nani alikwambia? Kwani wewe ni wao watu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo usianze kusema mimi nataka niache shule kwa sababu wengine waliacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wokovu watu huwa wanaacha hivi hivi. Sababu kuna wasichana tu wengi wako mabetatu, hata hawaendi kanisani, hata hawajaokoka, na wanavaa na wanakula, wanakunywa, wana simu kubwa. Mmenielewa nasema nini? Eh? They are beautiful kama mimi. Pumbavu wewe. They are handsome kama wale wengine na hawasomi. Na mimi naamua sisiendi shule. Naachia hapo. You will see it. Mwambie mwenzako you will face it. Kama unajua kuface, utaface maisha. Na kuna watu mpaka leo wana face maisha na wanalia usiku, mchana wali. Kufika tu usiku wanasema, ai, najua nisingetoroka nyumbani mapema class 8. Ningekuwa mbali. Sasa hivi ningekuwa pilot, ningekuwa nani? Lakini kwa sababu nilitoroka nyumbani mapema, nikaenda kuolewa. Na yule jamaa alinidanganya ana pesa. Nikakuta hata hana pesa, ana nyumba ya nyasi. Maisha yameenda hivi. Huwezi kurudi.
Ukienda kwa mama anakuambia, si ulisema kwanza ulitoka hapo ukiniambia wewe ni mkubwa, si ndio? Endelea na ukubwa wako, pumbavu wewe. Endelea na ukubwa, si ndio ukubwa uliutaka? Naenda. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee au niache? Maana kuna kitu nataka nikufundishe kabla mwisho wa mambo yote. Uelewe. Pastor mdogo amefika. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tuachane na pastor mdogo, tuendelee. Anasema loose living. Yaani mtu anaenda hajizuii. Wasichana siku hizi wanavyovaa hawatumii akili. Usiposema amen hainisumbui. Kwa sababu na wewe unavaa hivyo. Maana yake huna afanya hivi, huna huku juu hakuna kitu, stairs huku imeharibika, nothing. Kuna nguo unavaa tu, huyo mtu hana akili. Kwa hivyo hata siku hizi mavazi ya watu wanavyoongea, wanavyoenenda, ni kuonyesha hizi akili zina shida. Kwa hivyo na mwana mpotevu alipoteza maisha hivyo hivyo, loose life. Bwana Yesu asifiwe. Niwape tu mfano, usinielewe vibaya. Kuna msichana mmoja ni hapa mawe tatu, nisikwambie ni nani kwa jina, usianze kumpigia simu. Naye alienda shule hivyo hivyo, akaenda shule, akafika shuleni akaona mambo ya kusoma soma ni nini, akarudi village. Akarudi wapi? Akaanza kuvaa miniskirt. Iko wapi? Akawa anapita hii barabara, anafika mwanzo anarudi, anafika mwanzo anarudi. Wakamuona wanaoweza kuona. Si unajua kuna watu wanaona. Wakamfuatilia. Kwa sababu ameweka matangazo mjini. Ameweka advertisement ya maisha. Na advertisement kuonyesha watu ulivyo. Ndio inaitwa advertisement ya mashetani. Kwa hivyo wakaona, na kwa sababu umefanya vile, mapepo huwa wanasoma rada. Hiyo inasema dira ya mapepo. Wakiona umevaa namna ile, huwa wanakuja wanakusaidia kazi nyingine. Kwa hivyo wanakuingiza zile roho chafu zinaingia kwa sababu ya mavazi uliyovaa. Kwa hivyo wakamtafuta vijana wakaweza, kwa sababu mapepo yalisaidia kazi. Basi kaziingiza kwenye uasherati. Maana lazima ianze kwa mavazi, lazima uanze kuvaa hivyo alafu unamalizia yale mengine. Baada ya hapo kapata mimba, shule ikaishia hapo. Hakurudi shule tena, iliishia hapo kabisa mpaka leo. Lakini ukigundua ni maamuzi ya kuishi bila kujizuia. Kuishi bila, yaani hutaki kujizuia, unafanya tu kwa sababu unataka kufanya. Kuna namna unavaa, hutaki kujizuia. Kuna namna unaongea, hautaki kujizuia wewe. Mama akiongea wewe unaongea, hautaki kujizuia. Haya, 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 niendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna mnavaa Gen Z, hamtaki kujizuia, mnasema mna expose maisha, mnaonyesha watu mkoje. Nilikwambia mawe tatu, hakuna beautiful woman, hakuna. Hakuna handsome boy. Tuachane na hayo mambo ya ovyo, tumjue Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. We, nisikilize mimi, usiatende huko ukakosa kusikiza nasema nini. Nisikilize. Mwana mpotevu akaanza kuishi maisha bila kujifanya nini? Kujizuia. Maanake maisha ni kujizuia na kutumia nini? Akili, brain. Kuna vitu vingine sio vya kuambiwa na baba, mama, mzazi wala hata mchungaji hataki kukuambia. Unajua tu hii sio sahihi. Hakujizuia, akajiachilia. Na wanasema hivi, Biblia yangu ya hii Biblia hii hapa, sio hii, hii inaitwa Old King James Version. Inasema mstari wa 13 anasema, and there he wasted his substance with righteous riotous living. He wasted his substance. Substance ni vitu vya msingi, sawa sawa, vitu unaweza ukashika na vikakusaidia. Ndio the substance, vitu vya thamani, vitu vya vinaweza kushikwa.
Naomba mnisikilize mimi. Hao umekuja waendelee na shughuli yao. Alikuwa amepata mali, uliweza kuuza usomeshe watoto, ungeweza kuuza ufanye hata kitu cha msingi. Kuuza sio kosa, lakini ulifanyia nini? Unanielewa? Umeuza ila unaenda kufanya nini? Sasa akashindwa kujizuia, na wanasema akapoteza kupitia riotous living. Hili neno riotous, wakati nimeangalia kwenye dictionary, inamaanisha ni maisha ya uasherati. Kwa hivyo ili watu waharibike, lazima waanze njia ya uasherati. Ai, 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 ai. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwa watoto wadogo hiyo haiwahusu, lakini hawa vijana wameshaanza kukua. Ili mtu aharibike, anaanza kutumia mwili wake. Hiyo ndio njia moja kwamba umeanza kuharibika. Nisikilize nakwambia, mimi nimeishi maisha ya ujana, sikukosea. I'm telling you what I have lived. Maisha ndiyo yaishi. Please, nisikilize vizuri, sawa? Unaelewa vizuri? Sikiliza vizuri. Haya maneno yatakusaidia. Njia mojawapo kwamba wewe unaenda kupoteza kila kitu kwenye maisha yako na umeanza kuharibika na hata bahati unapoteza, ukianza kutumia mwili wako kwenye zinaa, kwisha habari. Zungumzia familia nyingi zinalia sasa. Wazazi walifanya hivyo, babu walifanya hivyo, watoto wanafanya hivyo, na waliozaliwa wanafanya hivyo. Hakuna usalama. Mwili ukianza kutumiwa kwenye uasherati, uzinzi na ukahaba, kwisha habari, kwisha habari. Umeshaharibu. Kwa hivyo mwana mpotevu alipoenda na mali, alianza kutafuta wasichana, Mariamu na Humicha, si nani, alitafuta wasichana wote huko alikoenda nchi ya mbali. Hakutafuta huko kwao, alitoroka aende mbali wasimuone, na akaanza kuchukua wasichana wote aliowaona. Hiyo inaitwa maisha ya uasherati. Narudia, kati ya vitu ambavyo vinaweza kupoteza maisha ya mtu unaitwa uasherati. Ukianza kuutumia mwili wako umeisha. Na kuambia kama hujakanyaga huko usiende, na usiwahi kufikiria ni njia ya kupita. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mnanisikia? Wewe usikie kama ni story utajua. Wewe sio kama hii ni story, utajua mwenyewe. Na kuambia njia ambayo leo watu wengi wamevuruga maisha yao hivyo. Huyu mtoto wa nani? Baba yake alinikimbia. Huyu mtoto nilizaa nikiwa form 4. Huyu mtoto wa nani? Mambo mengi mengi. Lakini unagundua tu ni vile ulipoanza kutumia mwili wako, mwisho wa safari. Wewe alipoenda pesa alikuwa nazo, hata angefanya biashara asingeitwa mwana mpotevu. Haujanielewa mpaka sasa, hujanielewa. Yaani hata angeenda na pesa town, lakini akatafuta kibanda, akaanza kuuza unga, auze sabuni, hiyo ni sawa, hiyo ndio biashara. Lakini alipoenda akachukua wasichana wote wa town, akaanza kuishi nao. Na kila aliyekuja anachukua pesa, kila aliyekuja anachukua, kila aliyekuja anachukua, kila aliyekuja anachukua, mpaka ya mwisho akaangalia account 0.00.00. Woi. Pesa imeisha na nyumbani imeuza viwanja vyote. Naanzaje? Ndio huwa inaanza hivyo hivyo. Ukianza kuona unaanza kushughulika na mwili wako, jua giza limeanza. Unanisikia? Giza limeanza mbele. Yes. Nisikilize, hata kama watu wote hawatasikia, naamini yupo mmoja anaelewa, wapo wawili wanaelewa. Ni hivi, maisha ya uasherati ni dalili ya mtu kuharibika mno. Kama unaandika, maisha ya uasherati ni dalili ya kwamba mtu ameharibika. Ni dalili kuu. Kwanza unaandika ni dalili kuu mtu ameharibika. Dalili kuu. Maisha ya uasherati ni dalili kuu kwamba mtu amekwisha kuharibika.
Niangalie muda wangu. Yes. Hey. Hivi kumbe unaweza kuwa na pesa ila hata ukaenda ukasema hata niendelee shule nilipe fees, si ndio? Nisome. Alipoenda na hiyo pesa huko akaanza uasherati. Na ukifanya uasherati unawalipa watu. Kila msichana alikuja anachukua pesa, anachukua pesa. Mwishowe akakuta hana kitu. Na wasichana wametoroka. Unajua inakuwa ajabu sana. Ukianza kutumia mwili, watu hao watakutoroka. Hata ukipata ukimwi, wao wanatoroka. Hata ukiuawa, hawasemi tulikuwa naye tuzike. Wanatoroka, polisi ndio wanakuja kuchukua mwili, wamekata kichwa kimeanguka huko. Polisi ndio wanakuja kuchukua mwili wako. Kwa sababu watu wanatoroka, hawataki kuona makosa uliyofanya mwenyewe. Nikwambie, nimefundisha vijana wengi sana. Kijana aliyenisikiliza vizuri hakuwahi kupotea. Aliyenisikiliza vizuri, vizuri kashika, lazima wafike wanakoenda. Kwa sababu haya maneno ndio yamekosa kwenye kizazi hiki. Wanakuambia ujijue, ujielewe, ujisimamie, ujione, lazima uonyeshe ujana, wewe ni kijana, wewe si vijana, si mambo ya kijinga kijinga tu wanaongea siku hizi. Hata kanisani siku hizi wanafundisha watu mambo ya juju. Unajua Yesu atakubariki, atakuinua, toa sadaka. Vijana wakiambiwa toa sadaka ubarikiwe, hiyo sio injili yao. Usinielewe vibaya. Unanielewa kweli? Wewe unasoma, toa ubarikiwe, unatoa wapi? Unaambiwa vitu vya kukusaidia, acha 1 2 3 kai. Ndio inatakiwa tu uambiwe kwanza hiyo. Ukishashika, si utakuja kupata kazi? Kwani utasahau ulikuwa hapa? Si utakuwa unasema jamani kuna kanisa langu lilikuwa wapi? Yeye nikanunulie speaker. Si utakuja tu mwenyewe. Kwa hivyo lazima nikwambie njia kwanza, ukae salama. Ufike kwanza unakoenda. Utakapofika utakumbuka, si ndio? Kwani wewe ukitoka hapa hautakumbuka kuna nyumbani? Si utakumbuka nyumbani? Kwa hivyo lazima nikujenge kwanza, misingi ya Mungu ikae kwako. Na wewe ukae na Mungu. Nimefundisha vijana kutoka Tanzania. Aliyenisikiliza akashika mpaka wafike wanakoenda. Hata huyo anajua. Nilipoingia Tanzania walikuwa wamepotea, hata huyo alikuwepo. Hajawapa ushuhuda. Alikuwa wakati nimeanza kufundisha wakashika njia, huyo mmoja wao. Hey. Na nataka ushike haya, nisikilize. Shika haya maneno yatakusaidia. Ukianza tu maisha ya uasherati, na ndio unaona miji mingi imeharibika. At least unakuta nyumbani wasichana wamejaa na watoto nyumbani. No, hawako kwenye nyumba zao, wako nyumbani na watoto wengi. Na watu wameona kama ni kawaida. Hata mimi kwenye familia wakati mwingine nazungumza vitu vingine, haya mambo sio kawaida. Ni kwamba watu wamekosa maadili ya kujizuia na wanaamua kuishi wanachoona wao. Na sitakosa kusema mpaka Yesu arudi. Nitasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kwenda tu bila kujizuia. Angalia wanavyovaa siku hizi. Kule kujizuia. Toka tu nyumbani half naked unapita njiani. Wamama yuko hivyo, watoto wako hivyo, hakuna mtu ana akili. Alafu nasema ni modern generation, ni kizazi kimeendelea, kimeendelea kwenda wapi? Kuzimu. Ni kizazi ambacho unajua lazima ukiendeshe polepole. Hata kanisani usihubiri mambo hayo sana, waambie tu waimbe, wacheze, wabarikiwe, waende. Uongo. Mnabarikiwaje mnaishi uasherati? Wanabarikiwaje watu wanafanya ukahaba? Wanabarikiwaje watu miili yao imechafuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja half naked mpaka kanisani, wanavaa half naked mpaka kwenye ibada. They are coming to church. Au ukiwakuta hata huko ati wameokoka, pona hawa nao wameokoka. Hawezi kujizuia hata kuvaa, hata kuongea matusi, masengenyo, fitina. Ongea watu asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi. Ni maisha yao. Alafu na hao Ndio wanamjua Mungu eti hawa. Maisha ya kutokujizuia. Unaongea watu nini? Kwani hauna mambo ya kwako? Hauna cha kufanya, hauwezi kwenda kulima. Kama umeshinda nenda ukaombe usome Biblia. Kwa nini ukae kuongea watu mawe tatu nzima? Inaitwa maisha ya kutokujizuia, riotous living. Maisha haya no restraint, hakuna kujizuia. Narudi kwenye uasherati. Ndio maana familia nyingi zimeharibiwa. Narudia, kwa sababu ya nini? Uasherati. Nilikwambia kwenye huduma hii ni mwiko. Unanisikia vizuri? Ukileta hayo nenda. Sio hapa. Na tunaye Mungu anayeweza kuwasaidia watu wasiishi uasherati. Tunamjua. Nimemuishi Mungu huyo tangu 2002 form 2 mpaka leo. Ni miaka 23 sasa. Huwezi kuniambia kwamba yeye Mungu hakuna, Mungu anaweza. Na niliupita ujana, najua inawezekana. Huwezi kuniambia kwamba unajua, tunaelezana ukweli. Mwana mpotevu kilichomharibu vile vitu alikuwa navyo sawa, aliuza akaenda na pesa. Sio unanielewa kweli? Hata akupeleka benki, aende aweke kwenye account. Unajua hata ukiuza ukipeleka account, si unaweza kwenda kutoa siku nyingine. Yeye alienda town akaanza kutumia kwa kuwapa wasichana. Hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe msichana ukiona umeanza kupewa pesa umeisha. Kwisha. Ukiona umeanza kupewa pesa na unapokea, hakuna njia utakimbia. Umemalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Keep yourself, jishikilie kwa Mungu. Na hakujizuia. Na hawa unaitwa ukisikia uasherati, na wanawake walikuwa wanakuja kwake hawa wote mpaka wanamaliza hizo pesa. Cha kwanza lazima wavae vibaya. One. Bwana Yesu asifiwe. Lazima namba 2, lazima wawe na maongezi machafu ya kuvuta, maongezi mabaya mabaya ya kuvuta mtu kumuondoa kwenye mstari wa Mungu. Alafu lazima wawe ni wanawake wenye tamaa, kwa sababu kama alikuwa peke yake na akapoteza kila kitu, walikuja wengi, lakini walikuwa na tamaa za pesa, tamaa za mali, tamaa za nini, tamaa za kuinuliwa, tamaa sijui za kwenda wapi, wakaja kuchukua pesa zake wakaondoka. Lazima wawe ni wanawake wenye tamaa za kila namna. Kuna mtu mmoja akaniuliza, sasa wewe unavyohubiri hivi utakuwa na watu? Nikamwambia watakuwa wengi mno. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akaniuliza, sasa kanisa unafungua alafu unaongea hivyo hivyo unavyohubiri kabisa, watakuja watu? Nasema watakuja. Wapo watu wanataka kwenda mbinguni, watakuja. Haya, wewe unakaza kamba, kamba ya nini? Mimi nakaza neno, sio kamba. Basi hata nikiwaruhusu waje wanavyotaka, ndio nitaenda mbinguni na mimi. Bado siendi. Riotous living, life of fornication. Wakaanza mambo ya uasherati. Nikwambie, ukianza tu kutumia mwili wako, kwisha habari, umetoka kwenye mstari. Watoto utawapata hujui baba zao, mara wamekufukuza, mara yani ndio maisha yaliyo. Tafuta kila mji, watoto wengi wameacha shule sababu ya hivi vitu vya ujinga. Yeye ni mtoto amezaa mtoto, alafu mnataka tusiseme, mnaita Gen Z. Tutawaambia, na hata wakishazaa waje kanisani waokoke sasa. Waje sasa waokoke, wajue makosa walifanya wasirudie. Narudia, unisikie vizuri, sawa? Baada ya makosa hayo, sio kwamba waishi kwenye makosa, ni makosa kuishi kwenye makosa. Nimesema vizuri, sawa? You must correct it, urekebishe, nisirudie. Na ukitaka kutokurudia, uende kwa Mungu awezaye kusaidia watu wasirudie makosa. Ninyi wote mlio hapa mlipewa polio, si ndio? Ile nini vaccine ya polio, si mlipewa? Zile vaccine, mlipewa vaccine ya polio ili polio ikija isikuangamize. Kwa hivyo na Mungu naye yuko hivyo. Utapofanya makosa ili usiyarudie, unakuja kwa Mungu akupe dawa ya kutokufanya makosa. Ai, Yesu atusaidie.
Ukishaimeza ile dawa inakuzuilia uasherati, inakuzuilia uzinzi. Zamani sisi tulikuwa tunaimba nimedungwa sindano. Kuna sindano ya Yesu, ukidungwa hizo dhambi zinapotea zenyewe, potelea mbali. Hata kama ni ukoo wenu ulikuwa hivyo. Kwa hiyo unajua ni kila familia mpaka sasa hivi, kwa sababu ya watu kutembea hawana mavazi. Nisikilize. Haleluya. Wanafanya dhambi ndugu kwa ndugu kwa sababu ya mavazi. Nyumbani watoto wanatembea hawana nguo. Ndio kinachoendelea mpaka wazazi na watoto wao. Ni kwa sababu maadili ya uasherati yameivamia jamii. Alafu tunasema ni sawa tu, ni generation. Kama hutosikia haya, Mungu anakuja kulihukumu taifa. Tagonga mataifa ndio waelewe. Na hiyo sikubali. Kama hapo wakija vijana wajua wanakuja kunyoroshwa. Na unyoroshwe. Kae kwenye mstari. Na Mungu yupo atasaidia watu. Yes, alinisaidia. Maisha ya uasherati ndio yalifanya mwana mpotevu akapoteza mali alizokuwa nazo na zile pesa. Na kama angejirekebisha akaacha kuwapa pesa akaamua kurudi kwao, story ya mwana mpotevu ingeishia pale. Umenielewa kweli? Angerudi tu nyumbani na pesa, baba niliuza lakini nimeona wasichana wanataka kuninyang'anya, nimerudi nazo. Kwa hivyo nianze kufanyia kazi nyingine, angejiokoa. Tusingesikia anakula na nguruwe. Isingetokea. Narudia hivi, sawa, jamii imeharibika, wasichana wameharibika na vijana ndio wanawaharibu. Sio, unanielewa? Hawaharibiki peke yao. Na vijana wa sasa hivi, wewe jaribu kwenda hapo shepu shepu na uzuri, utaona tu watakuharibia maisha. Wapo tu wanazunguka mitaa hii, hawana haja na Mungu, hawana haja na ufalme wa Mungu. Hata wanaenda kanisani na wanapiga ngoma na wamevuta bangi, unanielewa kweli? Na wanaimba kwaya na wanavuta bangi. Haya mambo nayajua, hakuna kitu kigeni hapa. Kwa hivyo hata kwenda kanisani sio shida. Nasema hivi, kama makosa yametokea, jamii imeshavurugika, hata polisi wanashinda tufanye nini? Ni hivi, warudi kwa Mungu aweze kutengeneza watu na kuwapa dawa ya kutokufanya makosa. Jesus. Hey! Hey, hata wenye makosa hatusemi ndio imeisha, warudi kwa nani? Kwa Mungu awezaye kusaidia na kuwapa neema ili makosa yasizidi kuendelea kwenye maisha yao. Huwezi kusema sasa nilikosea ninaendelea. Rudi. Nilishavuta sigara sana, nimeshavuta bangi sana, haitoshi, rudi utengeneze upya. Uache bangi, uache pombe, uache mambo ya ajabu haya. Inawezekana wapo walioacha na wanaendelea, sio wewe peke yako. Wapo watu walikuwa wanafanya vitu vya ajabu na wamepona leo, wana afya nzuri. Wengine mpaka figo zilikuwa zimeoza, bantama, mbavu zilikuwa zimeharibika, lakini walipokuja kwa Mungu walitengeneza mpya. Wapo. Huwezi kusema sasa kwa hivyo nimeharibika, hey, siwezi kutengenezwa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumaliza. Maisha haya ya uasherati ndio yalimfanya huyo mtu akapoteza kila alichokuwa amekusanya kutoka kwa baba yake. Hakujizuia. Kizazi cha leo hakijizuii kwenye kuongea, hakijizuii kwenye kuvaa, hakijizuii kwenye mahusiano. Nilikwambia sasa hivi wamemaliza shule, kila msichana anatafuta boyfriend. Unanielewa kweli? Eh? Wanakwenda kwenye mawe kule. Unasikia? Kwenye nini? Mimi najua hiyo story yote. Kwenye nini? Ndio wanakwenda kufanyia ujinga huko. Mimi najua mawe tatu hii. Nasema uongo? Hai. Kuna madhabahu ya zinaa kwenye mawe ile. Ukienda ukifanya mchezo unaanguka vizuri kabisa. Kwa sababu ni madhabahu imetengenezwa tayari kwa sababu ya giza la mawe tatu. Na nawaambia mapema, hiyo hali yote imetokana na watu kutoka nyumba yao wakaenda nchi ya mbali kufanya mambo ya mbali, wakatoka kwao. Kwao ni wapi? Nyumbani kwa Mungu ndio kwetu. Yaani kwa Mungu ndio kwetu. Umenielewa kweli? Huku kwa Yesu ndio kwetu nyumbani. Nimerudi kusema vizuri. Kwetu ni kwa nani? Kwa Yesu. Huko ndio kwetu. Ukitoka tu utafanya mambo ya Mbali. Uasherati umekula kila kona. Bwana asifiwe. Na hata wasikilizi neno la Mungu, wasikilize hawa vijana hawawezi. Na kila familia imekaa hivyo. Na ukihubiri wanakuambia sasa kila familia imeharibika. Kwa hivyo kama imeharibika tuache iharibike tu. Eh? Tusiseme dawa iko hapa. Eh? Eti John. Kama watu wameharibika tusiseme dawa iko. Hata serikali watu wakipata magonjwa si wanaleta dawa. Sasa dawa hii hapa tunauza au tunatoa bure watu wapone, si ndio? Wakati wa corona, si walikwenda kutafuta chanjo ya corona ili wasaidie watu maana wanakufa. Kwa hivyo na sisi tukiona kizazi cha mawe tatu na Kenya kimeharibika, tunaleta dawa. Dawa ni nini? Neno la Mungu. Dawa ni Yesu. Tumeleta watu waelewe, hata kama wameharibika wanaweza wakapona, wakiamini watapona. Mimi ni kati ya watu wasioamini kwamba lazima mtu aishi maisha machafu. I don't believe that. Siamini. Kwa sababu yupo Mungu anayewezesha maisha haya. Akapoteza kila kitu mwana mpotevu. Tutaendelea siku nyingine. Wednesday usikose, sawa? Sawa? On Wednesday. Nisisikie mtu amekosa. Tumeanza tumalize pamoja ile somo. Tutaenda nalo mpaka Sunday tena. Nataka nimalizie tu hapo righteous living. Maisha yes, ya uasherati na anasa hiyo. Pombe zilikuwepo hapo. Wakija lazima waje na pombe, sawa? Eh? Unasikia vizuri? Ili wafanye uasherati kwa ujasiri, wanavuta bangi, mimi nakwambia. Town inafanyika hiyo. Wavute bangi, wanywe pombe, wafanye kila kitu. Bia 5, 6, 10, 12, kreti nzima mtu anakunywa ili yaani awe na ile ujasiri wa kufanya ujinga wote. Na hii walikuja nayo kwa mwana mpotevu. Inaitwa maisha ya uasherati. Mahali kuna uasherati mpaka kuna pombe. Mahali kuna uasherati utakuta chang'aa. Mahali kuna uasherati ukitaka kujua nenda mahali wanauza pombe uone kama hakuna haya mambo. Hakuna cha mke wa mtu, hakuna cha mtoto wa mtu, ni shida moja. Kwa sababu inaitwa anasa. Mahali kunauzwa chang'aa, pombe, nini, bangi, kila kitu. Lazima haya yafanyike kwa sababu ni mtindo wa kiroho, ni spirit, ni mfumo. Vijana wengi wakivuta bangi wanabaka, wanafanya ubakaji. Inatokea sana. Kwa sababu mfumo huo lazima utengenezwe kwa hivyo. Kwa hivyo ukizungumzia uasherati, unakwenda kwenye mavazi, unakwenda kwenye pombe zote, vileo vyote, nini, unakwenda kwenye pornography, unakwenda kwenye yani vyote, uchafu wote unaokusanya uko kwenye kambi la uasherati. Wasichana wapo mawe tatu walikuwa hawajui kunywa pombe, walipoanza uasherati na pombe walikunywa pia. Sababu unaokwenda kufanya nao uasherati wanakunywa nini? Watakuambia uonje, hata kama hutaki watakuwekea kwenye soda. Na siku umeanza kwenda hivi utakunywa. Wanafanyiwa hivyo hivyo kwa sababu ndio hivyo. Wanakuwekea dawa kwenye maji unakunywa tu. Lazima iwe na vitu vyote, sumu zinawekwa, yaani kila kitu ni kwenye uasherati huko, kuuana kupo. Unasikia huyu kamuua huyu kwa sababu ya yule. Unanielewa? Hii kwenye TV kila siku naiona, iko kwenye mtandao wa mwana mpotevu. Nimemaliza. Nataka kusema kitu kimoja. Amua vyema. Amen. Decide well, na udecide mwenyewe ukae na Mungu. Unanisikia vijana? Eh? I'm not forcing anybody. Na hata hivyo hatuwaambii watu lazima waishi haya tunayosema. Hata wewe unanisikia kutoka mbali, ni maamuzi yako mwenyewe. You either decide well or bad. Mwana mpotevu aliamua pia. Mnaona matokeo. Neno la Mungu huwa ni kioo. Maana yake na wewe jiwekee kioo, unaonaje? Unaendaje? How do you dress? Unasikia wasichana? It's you. Unajiangalia. Na wewe unaishije? Kwa hivyo hata mimi hapa najiangalia sana. Hapa niko sawa, hapa sawa. Unaangalia kioo. Na nikwambie siku zote, ukija kanisani always uulize Mungu, nataka nitakapoenda kanisani useme na mimi, nisiende nikarudi nilivyotoka kaingia. Nataka niwe mpya ninapoenda kanisani kila wakati. Sio tu nakuja humu ndani tu kupoteza muda Ndio maana nakwambia acha kufanya, acha uattend, usikilize. Kwa sababu kuna shida ya wewe kuja kuingia na utoto ulivyokuwa. Nothing has happened in your life. Na itakuwa ni hasara ya kuja kanisani, si ndio? Fulani ungefanya mambo mengine. Kwa hiyo ndio hivyo tunaposema kizazi kimeharibika sana. Na nikwambie, na kanisa nalo linakosa kusema ukweli. Vijana wakija kanisani wanaambiwa tu imbeni sauti nzuri, tucheze kinanda muimbe. Imbeni sauti nzuri. Na wako tu kwenye mambo ya juu juu. Anza kusikia na kijana wa kwaya naye amemchukua huyo msichana. Shida hii imeanza kwa sababu na kanisa nalo halisemi kweli. Lakini pia watu wa sasa hivi hawataki huo ukweli, hawauamini ili wauishi. Mwana mpotevu akapoteza maisha yake. Riotous living. Alafu nisikilize. Na hii riotous living, nisikilize vizuri, kuna kitu nimekumbushwa. Hii maisha ya uasherati inakuja pamoja na kutokutulia mahali pamo, kutembea tembea ovyo. Yes. Wewe tafuta watu wote waasherati, hawakai mahali pamoja. Huwezi kumkuta asubuhi mpaka jioni amekaa nyumbani, anafanya nini? Yuko tu. Yuko mji wa pili, yuko namba 1, yuko mawe tatu, natembea hivi. Yaani waasherati. Na huko unaenda wapi? Ah, wewe niache. Where are you going? Yaani hawana mahali wanatulia. Yaani msichana akae nyumbani asubuhi mpaka jioni, mpaka apite barabarani aambiwe kama kuku. Hana muda wa kukaa asome neno la Mungu, atafakari, aende sijui abudu, sema kitu gani. Na vijana wa kiume wako hivyo, wote wameshikwa na uasherati. Wanapita mitaa kuangalia wasichana wangapi wametoka shule, shule gani, wako wapi, wanaitwa nani. Ndio kinachoendelea. Unaitwa uasherati, unafanya kazi. Kila mtu yuko tu. Yule amekuja, wanaangalia kwenye fence. Ah, yupo. Tujipitishe hapo, tupite hapo. Tuseme hai. Yaani wako kwenye dunia. Na akijibu hai, sogea hapo, wanaanza kuongea. Kesho utasikia. Hii inaitwa uasherati. Imezunguka kwa namna ya matembezi. Watu hawawezi kutulia, vijana hawawezi kutulia. Mimi zamani hizo nilikuwa nakaa nyumbani nasoma Biblia yote. Nafanya kazi, nikitoka naenda kanisani, niko safe mpaka leo. Sikupata muda wa kuzurura. Yaani ukiona watu wanazurura, hii roho ni ya uasherati na ukahaba. Kuzurura kwingi, maneno mengi, kila mahali yanapatikana. Tafikiri ni kama Mungu sasa. Yaani kila mahali anapatikana. Yuko namba 1, yuko mawe tatu, yuko Nasianda, yuko Zoishamba, yuko Sengerema, yuko sijui wapi. Sasa wewe mbona unapatikana kila mahali kama Mungu? Na huko amevaa kama mbuzi. Huwa anaita mavazi ya mbuzi. Yuko tu hivi. Unafanya nini? Nguo haitoshi. Hii inaitwa uasherati. Mimi ukija hapa na nguo haikutoshi nitakurudisha nyumbani. Kuanzia leo. Nimeshasema. Hivi nguo mnafanya hapa hapana. No. Na ubiri naishi hicho kitu. Umeona amevaa hivyo? Umesha kumwona amevaa hivyo? Hata huko nje kama kuja kusaka. Amevaa, umeshaona amefika hapa. Hawezi kufanya na hawezi kujaribu. Sio kwamba hataki, anajua ndio maisha ya Mungu. Sasa na wewe ujitahidi hapa ndani nisikuone. Hatutaki maisha ya uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Na umwamini Mungu akusaidie upate nguo nzuri nzuri za kuvaa. Kizazi kimeharibika hivi. Wazazi hawezi kusema na wachungaji hawezi, wanasema tu Bwana atawainua. Bwana ni Mungu wenu. Mungu wenu hivi. Waambieni vijana ukweli. Waambieni tu hii sio sawa. Mungu anawahitaji leo. Amen. Na roho yako, nisikilize, roho yako ikiokolewa, haya mambo anazungumzia huwezi kuyafanya. Yaani roho yako ikishapona, sawa? Humu ndani ukishapona utaviacha vyote, vyote, hata utabakiza, utasikia tu sitaki. Mimi ni mtu wa Mungu. Mbona sikiliza, kama hapajapona Hii ni kelele nakwambia. Ni kelele napiga. Umeshakuchezea mbuzi gitaa? Unaweza kuchezea mbuzi gitaa kacheza? Dling, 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 dling. Mbuzi acheze, asikie aelewe. Kwa hivyo hata hii usipopona moyo utaona kama ni kelele napiga na utaanza kuwaza kuhama. Sasa mi naona nihame niende PEFA au niende PAG au we nenda tu salama, ila nikwambie hiyo kweli utaikumbuka, kwa sababu kizazi cha sasa kimekosewa neno hili, hawaambiwi ukweli, na pia wao wakiambiwa kweli hawaamini ili waishi, wanapinga, hawataki. Mimi naomba usio unakataa ukweli, pokea uishi. Amen. Na mimi sitakosa kusema nini kweli. Nitahubiri hivi na nitakuita pia binafsi niseme nimefundisha hii sio njia. Nimefundisha lakini naona bado hujaelewa. This is not the way. Na ukiona nimeshakuita, nimeona, nataka nikusaidie usiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapokuita usianze kusema sasa ananiita. Tulia tu nikwambie. Na kisha kwambia nenda upime kama ni uongo. Usikubali kuamini kama hujapima, nenda upime. Ni kweli anachokisema ndivyo. Ukishaona ni kweli, amini, pone. Kwa sababu nitaenda na hatua hiyo. Hakuna mchungaji asiangalia kondoo. Sawa? Hata kondoo unawaangalia kama wamevunjika miguu, si ndio? Kama wana minyoo, lazima uone, si ndio? Wewe unachunga ng'ombe. Hivi hizo ng'ombe zako unaweza ukaziacha tu mpaka uangalie kama wanakupe, si ndio? Unashika kwenye kiwele, si ndio? Kwa nini unaangalia? Unataka uone kama wanakupe. Hata mimi nitakuangalia, sio hapa tu. Nitapita hata kwenu nyumbani nione, kumbe wewe uko hivi. Na hapo nikwambie samahani, please come here. Hii njia sio. Na usianze kukataa. Hiyo njia sio. Hata nikuta na ngili. Nitasubiri siku umekuja hapa. Nilikuona na ngili. Ulikuwa unakunywa pombe. Na umesema umeokoka. Sasa kwa nini unakunywa pombe? Lazima nikuulize. Sasa nisipokuuliza mimi nachunga nini? Wewe unajua maana ya kuchunga? Wewe si unajua maana ya kuchunga? Shika shamba ya jirani. Unachunga. Na ukiona ng'ombe anafanya hivi, unashika mguu, si ndio? Amekanyaga miba, hayaba. Unatoa, unaweka dawa, si ndio? Na sisi tunafanya hivyo kanisani. Ukiona hiyo hauwezi, makanisa ni mengi. Wewe tu utafute mahali ambapo utajificha ukae huko, kama siku hizi watu wanajificha kanisani. Kwa sababu hakuna mtu anakuambia. Nikuta wewe ni mtoto hapa na nyumbani hausikilizi mtu, nitakufuata. Sawa? Ndasema wewe nasikia nyumbani hausikii. Na nikitaka kujua na kupeleka mpaka kwa wazazi wenyewe. Alafu nakuuliza wewe nimesikia hauelewi. Ili waseme kama ni uongo. Sababu nikikwambia hapo utasema nimekubana, nimekuzuia sijui. Anasema nimefanyaje? Nimekukazia kamba sijui. Kenya wanasema wamekukazia kamba. Vijana waambiwe ukweli. Unaona msichana anatoka anakuja kanisani hana nguo, anakuja. Na hakuna mtu anamwambia. Alafu anasema eti Yesu ni Bwana wa uzima wa milele. Wa uzima wa nini? Milele. Unajua milele wewe? Utakuta vijana wamekuja kanisani, wako tu wanaangalia wasichana. Anacheza kinanda huko anaangalia. Sasa wewe unaangalia nini? Si ucheze kinanda tuimbe, unafanya nini? Wewe umejaa tamaa kama ya mbuzi. Alafu hakuna mtu anawaambia kwamba mnachokifanya sio sahihi. Suruali aliyoivaa sasa kijana huyu, oi, hata hatoshi. Yaani suruali amekaa hivi. Imeshika. Sasa wewe unacheza kinanda hivi, shati yenyewe haimtoshi. Alafu pastor anasema mbarikiwe, mbarikiwe. Hapa sitakuhurumia. Sasa nakwambia toka kwenye kinanda kaa huko. Hapa hapana, sit there. Utatusaidia huko, sio hapa. Next, ukija umevaa hivi, tafuta mahali pa kwenda. Not here. Not here.
To another place. Na sikukatazi, ila tu makosa usikose mbingu. Don't miss heaven. Go to any church, but don't miss heaven. That one I guarantee. Don't miss heaven. Ila mimi mpaka nilinde neno la Mungu linasema nini, linataka nini. Maana wewe huwezi kulizidi neno. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaonaje next Sunday uone nimekata hii yote, nimetoa hii yote, nimebakiza hapa next Sunday, alafu nikupreachie. Will you hear? Utasikia? Kwa nini usisikie wakati naongea? Utaanza kufikiria na huyu au ameungana na ile chama ya mawe tatu. Mbona leo amenyoa? Si unaniuliza maswali? Mbona leo mwangalie pastor akimaliza mtoroke anaweza akawaua huko. Bwana hamuelewi ni pastor ni nani? Kuna vitu lazima niishi kama mtumishi wa Mungu. Ndio maana nimevaa nimetulia. Yaani siwezi kufanya hayo mambo. Sio kwamba sitaki na hata haiwezekani kwa sababu nina dawa moja nzuri inaitwa Yesu. Siwezi kuishi hayo mambo ya dunia. Sasa kanisa nalo limekosea, halimwambii mtu yeyote. Kwa hivyo watu wanakosa hofu, hawatubu, hawaokoki. Unajua wanaishi tu. Wako tu hapa kuangalia nani amependeza, nani amevaa hivi, nani amevaa hivi. Na wasichana nao wamekuja tu wamevaa nguo, wanataka waonyeshe shape kwenye ibada. Wako tu naonyesha walivyo. Wako tu kwenye ibada. Inaitwa Miss Kenya. Iko kwa Miss Kenya kwenye ibada sasa. Sasa ameleta Miss Kenya kwenye ibada. Huko anaimba na Bwana Yesu asifiwe. Bwana wewe ongea vizuri. Shida imetokea kwa sababu wachungaji nao hawasemi tena. Na unajua kwa nini hawasemi? Wanaambiwa hilo kanisa hawatakuja watu. Na hata wakija hawatatoa sadaka. Unaona sasa? Kwa hivyo wanajenga msingi mbaya. Mimi hapa najenga msingi imara. Na nitaujenga mpaka uishi. Anayejenga juu angalie. Taweka msingi hivyo sibadilishi. Nilianza nikiwa PAG kule, nilianza nikiwa Kiboyo Boys High School, nilianza nikiwa KAG, niko hapa leo na mataifa yanasikia ujumbe huu. Sibadilishi kitu hapa. Yesu anarudi. Na ukiona nimekuambia na ukashika njia hii, neno la Mungu linasema, neno la Mungu haliji bure, sawa? Litatimiza yale makusudi yake na kufanikiwa. Kwa hivyo kama likifanikiwa kwako na wewe utafanikiwa. Yes. Yaani likifanikiwa kutengeneza hili neno na wewe umefanikiwa. Yes. Sasa naomba tu Mungu akusaidie lifanikiwe. Usilizuie ukalitupa, ukasema sitaki. Sioni kama linafaa. Shika. Hapa amenihubiri. Lazima nikuhubiri wewe, siwezi kuhubiri miti. Siwezi kuhubiri nyasi, ni wewe. Kwa hivyo shika uende ubadilike. Kitu ambacho umeona sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwenye mawe Sunday service ya pili ukaenda kwenye mawe. Ishia. Yes. Don't repeat that. Nimekwambia kwenye mawe kuna shida. Mimi nimezaliwa mawe tatu. Najua mawe tatu kuliko unavyoelewa. Alafu zaidi mimi nimekuwa naombea mawe tatu kabla sijaenda Tanzania. Hapo PAG nilikuwa naenda kanisani siku na mchana. Na taarifa za mawe tatu ninazo kama hivi. Yaani zote kiroho sio mwili. Yaani kila taarifa zote hata makanisa ya mawe tatu nayajua. Najua kabisa. Ukiniambia kanisa pale nakwambia liko hivi hivi na sijawahi kuenda kwa macho hivi. Ila najua. Kwa sababu ukiomba Mungu anakupa taarifa. Kwa msingi lazima uwekwe ambao utamzuia shetani kuoperate ndani ya kanisa. Hatutaki shetani operate ndani ya maisha ya watu wanaosema wanamjua Mungu. Mambo ya uasherati achana nayo. Mtu akijaribu kuintroduce katika mambo hayo mwambie umepoteza muda wako. I am not of that kind. Mimi sio mbwa. Mambo ya uasherati ni mambo ya nani? Dogs and pigs. Mnajua nguruwe? Hayo ndio mambo ya uasherati. Na mbwa mnamjua? Hasa mbwa wa kike. That is what is means kuwa muasherati. Kwa hivyo usiende huko. Hii mavazi mbaya mbaya ovyo. Just begin moja baada ya nyingine, toa toa, ukireplace, toa ukireplace, pole pole mpaka ifike mahali hiyo toa.
Amen.
Uanze kukaa na Mungu. Haya mambo unasikia the last day Mungu akija kuvuna dunia, Utakumbuka vizuri kwa sababu utashangaa, kumbe ilikuwa kweli. Anza kutoa hivyo vitu, hata kama ni mtu anakununulia, hata kama ni mama au ni baba, mwambie mama, hii nguo ulininunulia, lakini nimeshamjua Mungu, naona sio nzuri. Naomba Mungu atupe pesa hapa nyumbani ninunue nguo nyingine. Na utasikia mzazi akisema, kumbe wanamjua Mungu, kumbe wameanza kupona. Ukisikia tu akiongea, imeshatoka hivyo ilivyo, it's good. Lakini kama kila siku analalamika, hata kama hafanyi na yeye, hey, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, hey, unataka kutembea kwa vijana huko hivi, unanielewa? Ukiona anaongea, hata kama yeye hawezi kukusaidia, anaona kwa macho. Kwa hivyo anza kutoa moja baada ya nyingine. Nasema nataka Mungu anipe neema, nikae kama mtu aliyemjua Mungu, nivae vizuri, niongee vizuri, tabia zangu, watu waanze kusema kuna msichana, kuna kijana mahali, kuna mimi siku zote naishi maisha ambayo mtu aanze kusema kuna mtumishi wa Mungu mahali, hata kama sijawahi kumhubiri, kuna mtumishi wa Mungu mahali fulani. Haya ndio maisha natamani. Tusimame tumshukuru Mungu. Father, we love you. Shukuru Mungu. Mwambie Bwana,